Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na the way ambavyo Anjella amekuja ku replay kuhusiana na zile tetesi ambazo tulikuwa tunaziona siku ya jana. Nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba tokea jana kuna habari nyingi sana zimetrend huko mitandaoni kufuatia kwa bibie Anjella kwa jambo ambalo limemkuta. Kama unavyofahamu ni kwamba Anjella alikuwa chini ya usimamizi wa lebo ya Harmonize Konde Boy kwa zaidi ya miaka miwili kwenda mitatu. Lakini kitu ambacho kimehappen ni kwamba Anjella tokea asainiwe Konde Gang, of course amepata subscribers, amepata followers, amepata streamers, views na amepata umaarufu. Watu wengi sana wanamfahamu kupitia kipaji ambacho yuko nacho, lakini kipaji chake kimegundulika na kufahamika zaidi baada ya kusainiwa na Harmonize. Lakini of course amekuja kutolewa pale katika ile lebo. Sasa hivi anajitegemea, amekuwa ni solo artist, anajitegemea na management yake, hayuko chini tena ya usimamizi wa Konde Music Worldwide. Lakini kitu ambacho kimehappen ni kwamba of course ame release kazi kadhaa ambazo zimepokelewa vizuri sana. Lakini jambo ambalo limekuja kutokea ni kwamba Anjella alikuwa anamzungumzia vibaya Harmonize kwamba pale hatoi pesa, hatoi support, wasanii wanakaa hata miaka miwili mitatu hawalipwi, sorry, wanakaa miezi miwili mitatu hamna pesa yoyote ambayo wanaingiza, na pesa kubwa sana ambayo yeye ameshawahi kupata ni pesa ambayo ililimbikizwa ndani ya miezi kama mitatu akapata milioni kama 4 hivi. Hiyo ndo pesa kubwa sana ambayo ameshawahi kuishika tokea alivyokuwepo pale Konde Gang. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Anjella bwana, baada ya hayo yote, watu wengi sana mashabiki wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla walikuwa wamekerwa na maneno ya Anjella na wakawa wanamzungumzia vibaya kwamba imekuwaje anakuwa anafanya vitu kama hivi, kwa nini anamzungumzia Harmonize vibaya, kwa sababu bila ya Harmonize yeye tusingemfahamu. Lakini baada ya hayo yote, kitu ambacho kimekuja ku happen siku ya jana ni kwamba kuna hizi video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Anjella akiwa yupo sehemu ana perform, ambapo ni sehemu ambazo tunaweza kusema kwamba ni sehemu fulani hivi ambazo kiukweli ni kama vichakani kabisa. Yani ni sehemu ambayo ni uchochoroni kwa sababu ni kama baa fulani hivi ya mabati, alafu ndo Anjella alikuwa ana perform, kitu ambacho hiyo video imefanya watu wengi sana wasikitike na kuanza kuconclude kwamba maybe it's possible kwamba Anjella akawa ameshafulia, ameshuka, kwa sababu kipaji ambacho yuko nacho, fame ambayo yuko nayo, wafuasi ambao yuko nao, kazi ambazo ameshafanya hapa Tanzania na wasanii wakubwa kama vile wakina Diamond, oh, sorry, kama vile wakina Harmonize, Konde Boy, hakustahili kabisa Anjella kuonekana akiwa na perform sehemu kama ile. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana wamekuwa wanasikitika sana kwa hicho kitu, na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend mno siku ya jana. Na hata hapa pia Trend tulizungumzia hiyo issue, na watu wengi sana wakawa wanamuomba Harmonize labda afanye naye collab, Harmonize labda amtafutie watu amsimamie, Harmonize amsaidie labda kama vipi amrudishe hata Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wengine wakasema kwamba hilo swala la Harmonize kumsupport tena Anjella haliwezekani, maji yakishamwagika hayazoleki. Lakini jambo ambalo tumeliona ni kwamba watu pia wakawa wana suggest maybe Nandy amshike mkono Anjella na ikiwezekana amsaini katika lebo yake ya Princess Music pale ambayo amemsaini msanii mmoja tu ambaye anafahamika kwa jina la Yami. Kwa hiyo wadau bwana walikuwa wanamuomba Nandy kama vipi amsaini Anjella. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba tumekuja kushuhudia hapa kitu ambacho posti ambayo ameiweka Anjella baada ya hizi tetesi zote kusambaa mitandaoni. Kuna posti ambayo Anjella ameiweka, kiukweli inaonekana kama vile ametoa majibu kwa vitu vyote ambavyo wadau walikuwa wanavizungumza. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba Anjella bwana ameamua a replay au a respond kuhusiana na hiyo issue, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha nne ameposti picha zake nne alafu akaweka pale emoji ya kusmile. Lakini kitu ambacho tumekuja kukinotice zaidi katika hizi picha za Anjella ni kwamba kuna jambo hapa amelifanya, kuna audio ameiambatanisha na hizi picha, yani kuna audio ambayo inasikika ambayo imeambatanishwa na hizi picha, na hii audio bwana tumemsikia Anjella akiwa ameweka wimbo wa jamaa anaitwa Ambwene Mwasongwe, wimbo unaitwa Tumekubalika, na kipande cha wimbo ambacho amekiweka ni kinaeleza kabisa kama vile ni feedback. Umeona?
Ni kama vile feedback ambayo Anjella ameiweka kwa ajili ya watu waelewe kwamba yeye pamoja na maneno yote ambayo amekuwa yakiendelea huko mitandaoni, kashfa, kejeli, maneno ya kuzungumzwa vibaya kwamba amefulia, ameshuka kiwango, anajizalilisha na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba kuna maneno ya huu wimbo hapa ameyaweka watu wayasikie. Maneno ambayo yanasikika ni ya msanii wa gospel music ambaye anafahamika kwa jina la Ambwene Mwasongwe, na ni kipande ambacho anaimba kwamba hatuwezi tishwa kwa maneno yao, nguvu zetu zipo kwa Bwana. Tulipona kwa Farao tukiwa ugenini, hatukufa kwa njaa tukiwa hatuna kitu. Tulinusurika vita tukiwa hatuna silaha. Tulipona magonjwa tukiwa hatuna dawa. Tulipona mawifi ndoa zikawa tete. Tuliweza maisha tukiwa hatuna hela. Tulishinda upweke tukiwa tumeachwa. Tuliponywa na kesi bila ya mtetezi. Mungu alikuwepo, hatukuwa peke yetu. Walituonea, hilo hawakujua. Katutoa Misri, tuna nguvu kama za nyati, kuvunja vipande ya. Kututoa Misri, tuna nguvu kama za nyati, kuvunja vipande. So hiyo ni chorus au tunaweza kwamba ni verse ambayo imesikika ikiwa iko background katika hizi picha ambazo ameziposti Anjella mara tu baada ya hizi story kusambaa huko mitandaoni, akiwa anaonekana yupo katika hizo baa huko za vichochoroni za mabati na nini akiwa ana perform. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao baada ya Anjella kuposti hivyo, ikiwa kama vile ni watu wengi sana walikuwa wameelewa kabisa. Ukisikiliza audio, ukiangalia picha, ukisikiliza ile audio ambayo inaimba kule nyuma ya wimbo huo ambao nilikuwa nakwambia unaitwa Tumekubalika wa Ambwene Mwasongwe. Ni wimbo wa gospel by the way. So ulikuwa hii post ilikuwa inajieleza kama vile Anjella alikuwa anajaribu kufikisha ujumbe kwamba yote haya ni mapito, yuko imara, anazidi kusonga mbele, wala hajali vitu ambavyo watu wanavizungumza. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kuna wadau wengi sana hapa kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Manga V Money amesema kwamba bwana, acha maneno, ukisha achika achika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kiukweli inasemekana eti kuwa umeshuka kimasoko kabisa, umedorola yani, eti bora urudi kwa bosi wako. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, keep going. Kuna mtu amemwambia hivyo Anjella, keep going. Kuna mtu hapa anaitwa Crispin Anthony amesema kwamba Anjella ni moja kati ya artist wenye vipaji vikubwa sana, namuombea sana apate platform aweze kusikika vizuri kwa watu wengi. Mziki wake uko very relevant na era hii ya sasa hivi. Hebu mpeni sikio huyu binti. Akawatagi hapo EFM, Clouds na Wasafi. Alfa Samuel bwana, kuna nyimbo yake mpya inaitwa Abe, ni bonge moja la wimbo na idea pia it's very artistic. Ni kipaji kikubwa, all the best kwake Anjella. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja ameweka comment very touching. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, haijalishi kaumizwa kiasi gani na ana umri gani, ila kila mtu ana mtu sahihi wa maisha yake. Ni swala la muda tu kukutana na kuwa na mpenzi bora na mwenye mapenzi ya dhati yasiyo na majonzi wala karaha. Ni muda wako sasa hivi kupata mtu sahihi kwako ndani ya peji. Okay, kuna mtu amekuja comment hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba aisee, we mdada ni mzuri. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli Anjella endelea kupambana superwoman. Kwa mtu amesema bwana da, siku hizi mbona hatukusikii sana? Bwana, kuna comment nyingi sana hapa kuhusiana na issue ya baada ya Anjella kuposti hivi, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wana ile perception ambayo imesambaa, lakini Anjella anaonekana bado yuko imara, anazidi kusonga mbele, wala hakujificha labda eti apotee aone aibu na nini, haikuwa hivyo kwake. So ni kitu kizuri, maybe tutapata feedback zaidi, maana inavyosemekana ni kwamba sasa hivi hapa Anjella amesafiri, yuko mkoani, na hata yeye mwenyewe pia aliweka posti katika Insta story yake pale akiwa anasafiri, yani kwamba yuko Dar es Salaam, labda anafanya hizo show za mikoani.
Na kumbi za baadhi ya mikoa bado labda hazijaendelea, ndio maana tumemwona katika ukumbi ambao anaperform ukiwa na hali hiyo tete. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.